Yes, hii ni Ubando Updates. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare taarifa zetu ambazo tunakuwa tunazipakia kila uchwao. Sasa star wa Netflix ambaye pia alitokana na hii tamthilia ya Squid Game na anaitwa Lee Jung-jae ameweza kutangaza kwamba Squid Game Season 2 itaanza hivi karibuni na itakuwa ni Disemba ya mwaka huu 2024. Na star huyu kutoka Korea Kusini ametangaza taarifa hii akiwa katika red carpet, ikiwa inahusiana na uzinduzi wa series nyingine ambayo ameshiriki ambayo inaitwa The Acolyte, ambayo hii itakuwa inaonyeshwa katika mtandao wa Disney Plus, yes, kuanzia Juni 4 mwaka huu. So Lee Jung-jae ameweza kutoa taarifa hiyo akiwa kwenye red carpet na kusema kwamba Squid Game itaanza Disemba mwaka 2024. Hapo awali Netflix pia waliweza kutoa teaser ya season hii mpya ambayo inatarajiwa kuanza, na teaser hii ilitolewa Februari mwaka huu ikimwonyesha Lee akiendelea pale ambapo aliishia kwenye season iliyopita, kwa maana ya last episode, episode ya 9 ambayo ilikuwa ndio episode ya mwisho ikimwonyesha Lee akiwa katika scene ya mwisho. So Squid Game pia ni moja kati ya show bora kuwahi kutokea mwaka 2021, ambapo pia kwa upande wa Netflix imeleta faida nyingi sana ikiwemo kuingiza mabilioni ya pesa bwana. Kama ulikuwa hujui hilo, ni moja kati ya tamthilia ambayo ama show ambayo imeingiza pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 1.6 ziliweza kuingizwa. I mean, hizi ni namba za streams ambazo watu waliangalia ndani ya wiki 4 za mwanzo. So Netflix walitoa hiyo taarifa na ikawa ndio show ya kwanza kufanya hivyo mara baada ya kuweza kuachiwa, na hii ilikuwa ni Novemba 16 mwaka 2021 taarifa hii iliweza kutolewa. Lakini pia Squid Game pia imeingiza pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 9. Hii sasa nazungumzia $100 million ambazo ni dola milioni 900 ziliweza kuingizwa za Kimarekani, na hii ni kutokana na watu kuweza kuistream ngoma tamthilia hii na vitu kama hivyo. Na Squid Game bwana ina ya season 1 ilikuwa na episode 9 ambazo zilikuwa zinazungumzia mambo mbalimbali na michezo mbalimbali, na kama ambavyo unafahamu uliweza kuiona, kama hujaiona pia ni season moja nzuri sana. Watu wanajaribu kutafuta ama kujiokoa katika vikwazo mbalimbali ili waweze kushinda game ambazo walikuwa wanapewa na mwisho wa siku waweze kupata pesa. Na kulikuwa kuna kufa pia, kulikuwa kuna vitu kama hivyo, na mwisho wa siku watu wengi walikuwa wamevutiwa nayo, na ni moja kati ya series ambayo ilikuwa na rates ya 4.7 ikiwa na ratio ama rating ya 8 chini ya 10, ambayo ni kubwa sana kwa upande wa series ambazo zilitoka kipindi kile. Pia nitakukumbusha kidogo kati ya watu ambao waliweza kuigiza ni huyu Lee Jung-jae, lakini pia kulikuwa kuna Gong Yoo, mzee mmoja pia alikuwepo anaitwa Oh Yong-soo, ambaye huyu alikuwa ni noma sana na alikuwa anaambiwa mzee give up, kumbe ndo mzee ambaye alikuwa na plan kila kitu kwenye hii mchezo ambao ulikuwa unaendelea kwenye Squid Game. So are you ready for the next season? Next episode, next season. So tuendelee kusubiriana na taarifa hii ikitoka tu tunakuwa wa kwanza kukupa juu ya mambo ambayo yata happen kwenye season 2 bwana. Hope itakuwa nzuri, hawataharibu na vitu kama hivyo, kwa sababu tunaamini mwendelezo mwingi wa kazi zilizofanya vizuri huwa unakuwaga ni mbaya, lakini Wakorea bwana wanakuwaga wako vizuri pia. So tusubiri, Disemba sio mbali, tutaenjoy na mwisho wa siku tutafunga mwaka kwa kitu kikali sana. Mimi ni Yusto Barnaba na hii ni Ubando Updates. Usisahau kusubscribe.